Naam, tunaendelea kujuza matokeo ya uchaguzi mkuu 2020 ambao matokeo yake yanaendelea kutangazwa, na nikufahamishe tu kule Zanzibar, visiwani Zanzibar, rais ambaye alikuwa akiwania katika kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Mwinyi tayari amekwisha kutangazwa kama rais mteule wa kule Zanzibar. Bado tunasubiri huku Tanzania bara tuweze kujua ni Dr. Magufuli, Lissu ama wengineo kuweza kuibuka washindi katika urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikufahamishe tu matokeo ya upande wa ubunge ambayo yanaendelea kutangazwa na kule wilayani Monduli mkoani Arusha, msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Monduli amemtangaza Fred Lowassa wa CCM kuwa mshindi wa jimbo hilo kwa kupata kura 72,502 sawa na asilimia 93.23, akifuatiwa na Cecilia Ndosi wa Chadema aliyepata kura 4637 sawa na asilimia 5.96. Kule wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Siha Ndaki Muhuri amemtangaza mgombea ubunge jimbo hilo kupitia CCM Dr. Godwin Mollel kwa mshindi kwa kupata kura 22,172 huku akimshinda Elvis Mos wa Chadema aliyepata kura 8614 na watatu ni Amadeus Kitali wa ACT Wazalendo ambaye amepata kura 418 na wanne ni Lesile Kileo wa NCCR Mageuzi ambaye amepata kura 306. Huko ni Siha mkoani Kilimanjaro, Dr. Mollel amekutetea tena kwa mara nyingine kiti chake cha ubunge katika jimbo hilo, na huyu kwa siku za hapa karibuni amekuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, mara baada ya kuweza kuteuliwa na Dr. John Pombe Magufuli akiwa kama rais wa awamu ya tano kipindi hiki cha kwanza ambacho kimeweza kuisha, na sasa hivi tupo katika kipindi cha pili ambacho kinasubiriwa hivi sasa. Huko ni kanda ya kaskazini, Kilimanjaro pamoja na Arusha ndiko ambapo matokeo yameweza kujuzwa hivyo ama kupatikana kwa washindi hao. Kilimanjaro tayari majimbo kadhaa yamekwisha kutangazwa ikiwemo jimbo la Moshi mjini, lakini pia ikiwemo jimbo la Hai kule mkoani Kilimanjaro ambako alikuwa akitawala Bwana Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Uhondo TV tupo kwa ajili yako kuweza kujuza yote hayo na kuhakikisha kwamba haupitwi na punje yoyote ya uchaguzi ambayo inajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti na maeneo mbalimbali. Kaa karibu nasi muda wote ili tukujuze kwa uzuri zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi, hadi wakati mwingine tena kwa taarifa zaidi kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu 2020.